Uharibifu wa mazingira imeshakuwa swala kubwa kwenye jamii yetu, lakini pia imekuwa kero pia. Vyombo vingi vya habari pamoja na watu wengine mbalimbali wamekuwa wakiripoti swala hili bila kufanya tathmini ya kutosha. Je, swala hili linatokana na nini? Kwa nini uharibifu wa mazingira? Mimi nimepata kujiuliza hilo swali na leo nimekuletea jibu. Kwa nini uharibifu wa mazingira? Chanzo kikubwa na chanzo namba moja cha uharibifu wa mazingira kwenye jamii yetu ni kutokana na sisi wenyewe wanadamu. Sisi tunaoishi kwenye hayo mazingira ndiyo chanzo namba moja cha uharibifu wa mazingira. Hii ni kutokana na shughuli mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya kila iitwapo leo. Tupo na shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji, shughuli za uvuvi, usafirishaji na nyingine nyingi ambazo kwa asilimia kubwa ndizo zinapelekea uharibifu wa mazingira. Watu wengi ambao tunafanya shughuli hizi tumekuwa tukiitazama ile faida ambayo inatokana baada ya kuifanya shughuli hiyo bila kuitazama athari ambayo inaweza ikajitokeza moja kwa moja kwenye mazingira yanayotuzunguka baada ya kuifanya shughuli hiyo. Ziko athari nyingi ambazo zinajitokeza kutokana na hizo shughuli zetu. Kama mfano, naweza nikasema shughuli za viwandani zinaweza zikapelekea mchafuko wa hali ya hewa, hivyo basi kupelekea magonjwa mengi ya mlipuko kwenye mazingira yetu. Lakini kama sisi tutakuwa tuna mawazo chanya, mawazo thabiti juu ya kuweza kuzuia uharibifu wa mazingira, basi tunaweza kuendelea na shughuli zetu, lakini pia tukazifanya kwa namna ya tofauti ili kuepukana na uharibifu wa mazingira. Kumbuka hiki ni kipindi chako pendwa cha Mazingira Project kutoka hapa Jungle TV International, na mwongozaji wako ni mimi hapa Rodney Stewart. Basi usiache kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii.